Yes, tunaendelea na hii simulizi ya huyu binti kutokea 103.3 EFM Mbeya, ambapo huyu binti bwana amekutana na changamoto nyingi sana. Kama ulikuwa unatufuatilia kuanzia Jumatatu jana na leo, utakuwa unajua kilichomkuta. Huyu binti amepitia matatizo makubwa kiasi ambacho kwa mtu wa kawaida kubeba matatizo aliyopitia huyu binti huwezi, lakini yeye ameyabeba mpaka leo anatusimulia hapa, ameyabeba. Tuanzie hapa, tunaendelea tulipoishia jana. Baba wa huyu binti ambaye ni baba mzazi sasa ameamua kumuuza binti yake kwa mwanaume wa pale pale kijijini kwa pesa ndogo tu ya shilingi 100,000 ili tu atimize lengo lake. Kumbuka huyu binti alikuwa mdogo sana wakati huo na hakuwahi kushiriki mahusiano na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo huyo ambaye baba yake alienda kumuuza ndo alikuwa mwanaume wake wa kwanza, na kikatili kabisa aliamua kumuingilia huyu binti bila ridhaa yake. Vuta picha.
Kwa kweli ndugu mwandishi, nikikumbuka siku ile jinsi hali ilivyokuwa usiku mzima, purukushani ilivyokuwa inatokea siku ile, ukweli kwamba sitaki kukumbuka, sababu niliumia, damu ilimwagika, damu nyingi. Yani hata kuiangalia unaweza kusema sijui hapa, yani sijui nini kwa kweli. Unaweza ukasema hapa sijui kachinjwa ng'ombe au sijui kachinjwa nini, yani damu nyingi. Lakini yeye alikuwa yani hata ile roho ya huruma au kushtuka alikuwa shtuki kabisa. Basi kwa kweli nikakaa nikawaza siku nzima, nawaza kwamba yani tena mimi mpaka nilipofikia sasa tena mimi sio binadamu. Ni kwa nini? Ni kwa nini hivi vitu vinanikuta, vitu vigumu kama hivi? Kwa kweli nitamani kufa. Nikasema heri tu nife, sijui ninywe dawa, sijui nijichome hata kisu. Lakini unajua mawazo mtu yanakuja ya hapa na pale ambayo sio mazuri. Kwa kweli ni kama tu neema ya Mungu ikatokea.
Niazime sikio.
Kuna wakati unapitia matatizo magumu kiasi ambacho unatamani kufanya jambo lolote baya, ili mradi tu uhisi kwamba umeyakwepa yale matatizo. Ndivyo ambavyo huyu binti alifikia hatua hiyo ya kufikia kutaka kufanya jambo tofauti. Yule baba alizidi kumwingilia huyu binti bila ridhaa yake mpaka ilifikia hatua sasa akambebesha na ujauzito juu.
Basi ndugu mwandishi, hapo yani na yule baba naye alikuwa ni mtu ambaye ile roho ya huruma hana, sababu kwa mtu ambaye ana roho ya huruma, mtu analalamika, analia, basi yeye yani naye akaona kabisa kwamba hapa sasa ndo nimeshafanyaje, hapa ndo nimeshapata. Basi kila akitoka huko atakapojisikia lazima niingilie tena kimwili kwa maumivu. Sasa muda wote ulikuwa ni muda tu wa kulia, yani unajisikia maumivu yale makali mwili mzima, kila siku hivyo hivyo, akitoka huko anakotoka akirudi nyumbani ndo hivyo hivyo. Sasa nikawaza mimi nifanyeje? Basi ndugu mwandishi, pale tulivyokaa naye kama wiki hivi akapotea. Alivyopotea mpaka sisi sijui hata alikoenda, siku alikoenda sio alienda wapi. Kumbe muda huo huo sasa yeye anaondoka, mimi nishafanyeje, nishabeba mimba. Basi ndugu mwandishi, pale pale unajua tena ulikuwa ni utoto, sijui chochote kile, kumbe ndo muda huo kumbe kashanipa ujauzito. Mimi nikaendelea kukaa pale na dada yake, namuuliza dada yake ameenda wapi? Dada yake akasema mimi sijui. Ameenda wapi? Mimi sijui. Nimekaa pale ndani ya miezi mitatu ndo kitu bila kujua, nimekaa naona kama tumboni mnacheza cheza, jiuliza kuna nini? Kumbe ndo mtoto sasa anacheza. Namuuliza yule, namwambia yule dada, mbona kama kuna kitu kinacheza cheza tumboni? Akaambia basi kwani wewe hujijui? Nikamwambia mimi sijijui. Akasema wewe hapo tayari ushakuwa mjamzito. Nikamwambia mjamzito mimba?
Niazime sikio.
Umri wake ulikuwa mdogo sana wakati huo kiasi ambacho hata mabadiliko ya mwili wake yalikuwa ngumu kuyatambua ni mabadiliko ya aina gani. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna watu wapo karibu naye, waliamua kumsanua na kumwambia kwamba ni kweli wewe ni mjamzito, kabla hata hajaenda hospitali. Baada ya kugundua hali hiyo, huyu binti akaamua kufanya kitu.
Nikasema haya, nikaenda kwa bibi, sababu kule nyumbani baba aliniambia nisikanyage tena. Nikaenda kwa bibi, mbea bibi eti mimi naambiwa ni mjamzito. Bibi anambia mjamzito? Bibi akaniambia kweli mimi mwenyewe nilivyo kuangalia kweli ni mjamzito. Nikasema kwa hiyo sasa tunafanya? Nikamwambia bibi mimi sijui. Nikarudi tena kule kwa yule dada, nimekaa pale mpaka miezi 6. Yule dada akaniambiaje, mimi kukaa nawe hapa siwezi. Kwa sababu nini? Huyo mwanaume wako mwenyewe hapa hayupo na mimi sina uwezo wote wa kuhudumia. Kwa sababu ukiangalia ni kweli nilikuwa naenda kwa bibi nabeba chakula, narudi, nguo za kuvaa naenda kwa Bibi nachukua narudi tunakula pale. Kaambia hili tu uende kwenu. Sasa mimi nikajua kabisa kwa sababu labda mpaka pale baba labda kashana nini, nikienda nyumbani atanipokea. Basi nikaenda pale moja kwa moja mpaka kwa baba. Baba yule dada pale kasema yeye kwa sasa hivi uwezo wa kuwa na mimi hana kutokana na jinsi ilivyo na yule mtu hayupo. Akaambia tena usinijue kabisa. Tena utoke hapa nyumbani, sikutaki hata kukuona, nilikupeleka kule kule ndo kwako. Haijalishi yupo, haijalishi hayupo, haijalishi unakula, haijalishi hauli. Kaa huko huko. Nikamwambia sasa baba, nitaenda ukaeje pale nyumbani? Ndio akaanza kuniambia kwamba kwani mimi sasa nifanyeje, au unaniambia mimi nifanyeje? Hiyo mimba nimekupa mimi?
Niazime sikio.
Haya maneno ambayo huyu binti atatusimulia anayojibiwa hayakuwa yanatoka kwa mtu baki. Huyu alikuwa ni baba mzazi kabisa wa huyu binti.
Kama hayupo nyumbani utamtafuta yeye yuko wapi ili mlee hiyo mimba. Hapa nyumbani kwangu sikutaki tena, uondoke hapo. Anaongea na mimi, sio kwamba tumekaa ndani, nipo njiani kabisa. Yani kitendo cha kukata tu kwenda pale nyumbani, yeye alikaa nje. Akaniambia hapo hapo simama, kilichokuleta huku nini? Nikwambia huku sikanyage. Basi pale mimi niliona ameongea maneno yale, nikatoka pale nalia, nikaenda kwa bibi. Bibi, baba amenitamkia kauli ambazo yani sio nzuri, ameniambia amekuambiaje? Bibi nikamwelekeza. Bibi anatamkia kauli kali mpaka anachukua jukumu la kwamba wewe ndio aliyekupa mimba. Nikamwambia kwa kweli mimi sijajua nini. Bibi akamwambia lala hapa. Nikalala pale kwa bibi. Usiku akaja. Kumbe sio aliambiwa, anagonga mlango. Anamwambia bibi, wewe umemruhusu alale hapa, hii mimba ni ya kwako au ndio uliyempa mimba? Ulikuwa unalala naye wewe? Bibi akamwambia unanitamkia kauli kwamba mimi nilikuwa nalala naye pi kweli? Ndio nakuuliza ulivyomlaza hapa, wewe mimba ya kwako, wewe ndio uliyempa hiyo mimba. Anamtamkia bibi hizo kauli. Bibi naye inabidi aje vibaya, akasema hivi mimi ndo mama yako au hizo kauli unamtamkia? Nishakwambia hapo nyumbani umtoe. Akaambia sawa, nimekuelewa, ila ataondoka lini? Kesho.
Niazime sikio.
Bibi hakuwa na namna kwa sababu yule ni mjukuu wake na aliyekuja kumwambia maneno yale ni mwanae, yani ni baba yule mtoto. Kwa hiyo bibi hakuwa na namna, ilibidi tu akubaliane na vile ambavyo baba alikuwa anataka.
Inabidi tena mimi nichukue jukumu asubuhi kuondoka tena kurudi kule. Yule dada nikafika pale akasema mimi kama nilivyokuambia na wewe hali unaijua, utaishije? Nikasema Mungu wangu sasa tunafanyaje hapa? Na mimi hivi kule nyumbani sitakiwi. Inabidi nirudi tu moja kwa moja, mimi nikarudi wapi? Kwa tena pale pale nyumbani. Baba mmoja akasema wewe kakae, kama atakuua akuue, ni mtoto wake. Nikaambia baba, mimi kwa kweli siwezi kukaa pale. Kwa kweli ndugu mwandishi, nikachukua jukumu ambalo ni nzuri. Yaani mkononi nikaenda bibi, nikamwambia bibi naomba hela. Bibi akanipa shilingi 5,000 tu. Nikaondoka pale, nikapanda gari, sijui naelekea wapi sijajua. Nikapanda zile coast, nikafika mpaka Mbeya mjini. Mbeya mjini pale nikashuka, nikaenda tu nikatembea, nikafika, yani nilikuwa yani sijui naenda wapi. Na Mbeya mjini sijawahi fika hata siku moja. Naenda tu yani kwenda, yani kama yule kichaa ambaye yani hana mwelekeo, hana pa kulala. Ndio mimi hapo nina tumbo kubwa kabisa. Basi inabidi sasa nifike kwa mama mmoja, hodi karibu. Inabidi nimuelekeze mama, samahani mimi na tatizo hili na hili na hili na hili na hili na hili. Naomba. Yule mama kweli, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, akasema na hali yako uliokuwa nayo basi sawa, kaa hapa. Wazazi wako nikaambia wapo kweli? Akasema kweli. Nikasema lakini mimi nilikuwa nilichokuwa naomba labda uende pale nyumbani ukaniombee nini tamasa. Nikasema basi kaa kaa, mimi sasa hivi kuna biashara yangu nafanya hapa, nikimaliza tutaenda, sababu kutoka pale mpaka pale nyumbani sio mbali sana.
Niazime sikio.
Unajua sio kila binadamu atakuwa tu ana roho mbaya na nini. Akapata msaada kutoka kwa bidada mmoja ambaye hakuwa anamfahamu, ni mama, lakini aliamua kujitolea kuishi na huyu binti, kumsaidia yani. Mlikaa kwa muda gani hapo?
Basi nikakaa pale kama miezi mingapi, miwili, tukashuka kule nyumbani. Hapo sasa tumbo kubwa nakaribia kujifungua. Tukafika pale nyumbani, za saizi nzuri, kwema kwema. Samahani, mama akaanza kujielezea pale. Baba kile kauli aliyojibu kwamba, kwa sababu mama akasema samahani, nadhani huyu binti mnamfahamu. Baba kauli, yani yule mama hajamaliza hata kuongea, baba akajibu mimi simfahamu, nikuulize wewe uliyemleta. Mama akasemaje umfahamu? Inamaanisha huyu mimi alikonitoa huko, unajua kanitoa wapi mpaka kanileta hapa nyumbani? Akasema mimi huyu simfahamu, na hivi naongea hivi uondoke naye hapa nyumbani. Hivi naongea hivi hapa, munyanyuke muondoke kabla sijawazuru wote wawili. Nikiingia ndani nikitoka hapa nje nisiwakute, maana nitatoka na kitu ambacho naweza nikawaua wote wawili. Mama yupo kimya tu. Basi pale pale yule mama alivyosikia zile kauli na baba kweli aliingia ndani, ndio mimi sisi tunyanyuke pale. Sikunyanyuka kweli kuangalia nyuma, baba kashika nini? Kashika upanga. Yule mama akasema hivi kweli ni babako mzazi? Nikamwambia ni kweli, ndo huyu huyu na yule ndo mama. Yule mama tu alilia pale, akasema du pole.
Niazime sikio.
Baada ya baba kuwafukuza nyumbani kwake, mlichukua maamuzi gani?
Basi tukafika pale, nikamwambia tupitie kwa bibi, tukapitia pale kwa bibi. Nikamwambia bibi, basi tukafika pale kwa bibi pale nikaanza kulia, nikamwambia bibi, mimi kwa kweli najisikia maumivu sana. Naomba niitie watu niambie kama mimi nijue wazazi wangu wako wapi, maana sijui nielekee wapi. Nani mzazi wangu, nani babangu, nani mamangu. Bibi akajisikia tu maumivu, akakaa akainama tu chini. Akaenda akasema kwa kweli nashindwa nitoe jibu gani, ila hawa ndio wazazi wako. Kwa ndio mwandishi nisikia maumivu, nikamwambia yule mama akasemaje, usikate tamaa, haya ni mapito tu. Tukanyanyuka tukaenda kwa yule mama. Nimekaa pale kama wiki, kumbe bibi akamfuata baba akaanza kumwambia. Sasa alimtamkia kauli ambazo sio nzuri. Baba ndo akampigia simu yule mama nilikokuwa nakaa. Mimi nikarudi nyumbani kwa baba. Ndugu mwandishi, ni kitu ambacho yani yule, yani sio baba tu, asilimia wanaume wote mimi kwangu huwa hawanaga thamani hata siku moja, kwa sababu yani nawaza kwamba kama mtu ambaye amenizaa ananifanyia ukatili kama huo, je, mtu ambaye simfahamu inakuwaje? Basi nikaanza kukaa pale. Siku ile ile mama akapata msiba, akaenda msibani. Mimi nimetoka zangu hapo na mimba ya miezi 9. Nimetoka zangu kuoga, kumbe sikujua kama yeye yuko chumbani kwake. Nimetoka zangu kuoga, nimeingia ndani, kumbe yeye ananichungulia, naenda kuoga narudi, kumbe ananiangalia.
Niazime sikio.
Inawezekana wewe una moyo mzuri sana, lakini binadamu hatufanani. Cha ajabu na cha kusikitisha, baba mzazi wa huyu binti baada ya kukubali huyu binti aje kuishi nyumbani kwake, siku moja alipata matamanio ya kutaka kumbaka huyu binti akiwa na mimba, ujauzito wa miezi 9.
Natoka naingia ndani, nimevaa tu upande kama unavyofahamu ndugu mwandishi, mtu akitoka kuoga anakuwa na nini, nina upande wa kanga tu. Niingie ndani karibu mlangoni, nakuta baba kashanivamia, kanishika nyuma humu kiunoni, kanivuta ile kanga. Kama Mungu tu nje, bibi mzaa mama anapiga hodi. Kitendo basi inabidi tu pale akimbilie tena chumbani kwake, mimi ni kuinama na kuchukua nguo kuvaa. Bibi akaingia ndani. Ukweli yani nashindwa niongee, ni kitu ambacho yani nililia. Nikasema hivi, huyu ni baba? Nikamwambia bibi, ni baba huyu ni nani? Ni nani? Mbona sielewi? Bibi akasemaje, usipige kelele watu wasije wakasikia. Huyu ni babako. Wakija kusikia itakuwa sio vizuri. Akasema hapana bibi, mimi ni kwa nini? Ni kwa nini umri mdogo akina kukutana na matatizo makubwa kama haya? Akasema hapana, naomba usilie, afu na hali uliokuwa nayo sio vizuri kulia. Nikamwambia bibi, hebu usingekuwa wewe. Hii ni kama tu ni neema za Mungu huwa ananiepusha. Je, usingekuwa ni wewe kufika, angetaka kufanya kitu gani? Sasa angetaka kunibaka mimi huyu mzee. Bibi akasema hapana, nyamaza. Nikamwambia bibi hapana. Yaani mimi sijioni kama ni binadamu kati ya wanadamu. Sijioni kama ni mwanamke kati ya wanawake. Ni kwa nini?
Niazime sikio.
Unajua bibi ni bibi yake upande wa baba, yani ni bibi mzaa baba. Sasa kwa sababu bibi anaona ile ni kosa kwa mtoto wake, bibi aliamua kidogo kumtetea mwanae.
Nikamwambia bibi, haya eneo nikute mimi kwangu naona kama yani kama kifo nakiona hivi. Basi ni heri tu mngeniacha huko huko kuliko haya mateso haya ninayoyapata, kwa sababu nilijua kabisa hawa ndio watu wa kunitia faraja mimi. Ni kwa nini sasa haya yote yananikuta? Bibi akaniambia hapana, naomba jikaze. Usifikie huku kwamba heri wangekutunge kuacha huko huko, hapana, usifanye hivyo. Naomba unyamaze na hali uliokuwa nayo sio ya kutoa machozi. Muda wote unaweza ukajifungua. Hapana, yani yeye alitamka kwamba kwa sababu amefungwa. Kwa nini amefungwa? Kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo yani pale ilikuwa inaonyesha kama kisasi, ni chuki ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake kwangu. Basi pale tumekaa, akaniambia hata mamako akirudi usimwambie. Nikamwambia bibi sawa. Nikakaa pale kweli, ndugu mwandishi, mimi tena nikawa yani maisha yangu ni magumu. Yani nikimuona hivi mimi ni mtu wa kulia, nikimuona hivi baba mimi ni mtu wa kulia. Kweli pale mimi inabidi sasa nikamwambia mama mimi naondoka. Nikampigia simu yule mama, nikamwelekeza yule mama akaja. Kwa kweli yani ndugu mwandishi, tumefika pale, yule mama kitendo cha kuniona tu hivi akaanza kulia. Tukaanzisha pale yani kama sijui msiba, tukakumbatiana hivi tukaanza kulia. Akaniambia ni kwa nini? Nikamwambia kwa kweli mimi sijui haya kwa nini yote yananikuta. Mimi sielewi chochote. Muda huo mama hajui chochote kwamba baba nini anataka kunifanyia. Akaniambiaje hapana, mimi tu ngoja tu nikuchukue, kama ukifa Mungu atakuwa ndo amepanga, na kama utaishi Mungu ndo atakuwa amepanga. Baba akajibu akamwambiaje naomba niondoke na huyu binti akajifungulie nyumbani. Naona hapa mpo busy kwa sababu nijifungua kipindi ambacho ni cha mavuno mwezi wa 6.
Niazime sikio.
Mtu baki tu anaweza akakupa msaada kuliko hata watu ambao wamekuzaa ama watu ambao wanakufahamu kiundani. Huyu mama aliamua kujilipua na kuubeba huu mzigo.
Na kule Mbeya mjini kule wao huwa hawalimi mpunga. Baba akaniambia wewe nenda naye tu, kama unaondoka naye wewe nenda naye tu, kuwa na amani. Basi Sisi tukakaa kidogo tukaondoka. Nikafika kule nikakaa kama wiki moja tu, uchungu kanibana, akanipeleka hospitalini pale Mbeya mjini inaitwa Meta ya wanawake, ile hospitali ndo nikapelekwa pale. Sasa ukiangalia umri wangu na mtoto kumbe alikuwa sijui mkubwa. Tukaenda pale hospitali wiki ya kwanza, wiki ya pili hakuna dalili za kujifungua zote. Akapiga simu nyumbani akamwambia, bwana huyu mtu yupo huku na hali yake ndio hivyo, naomba mje kama wazazi, hata mtie baraka. Mama akasemaje, kama alikufa Mungu tu alipanga atakufa, na kama kujifungua salama atajifungua tu salama. Basi sasa yale maneno yule mama alikuwa anaambiwa yeye, mimi alikuwa anifikisha sababu hali yangu nisokuwa nayo haiwezi kanifikisha maneno magumu kama haya. Huwezi amini ndugu mwandishi, mpaka najifungua. Yani yule mama alitumia gharama ambazo Mungu mwenyewe ndo anaijua. Nashukuru Mungu nikajifungua salama bila operation. Nimejifungua nikarudi na yule mama pale nyumbani nikakaa. Sasa bwana, yani sijui niongee nini kwa kweli. Nimekaa kwa yule mama, alikuwa na wakaka watoto wake wa kiume kama wawili. Nimekaa pale mwezi wa kwanza nimejifungua, mwezi wa pili akataka kunitaka tena kimahusiano mtoto wake sasa wa kiume. Hapo na mwezi wa pili nataka kujifungua.
Niazime sikio.
Do, pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Yule mtu ambaye aliamua kumsaidia ana vijana, kama ambavyo unafahamu vijana sisi pale nyumbani tukiona hawa wadada kidogo tunakuwa wasumbufu.
Yule mama hajui chochote na mimi nilikuwa naishi naye kama mama yangu. Yule mkaka sasa nikamwambia mimi siwezi kufanya mapenzi na wewe kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi swala la mwanaume tena mimi siwezi na wala sitaki tena. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wewe hujui mimi nilikotoka nimetokea wapi. Kwa hiyo siwezi hicho kitu kukifanya tena. Sikatai mimi ni mwanamke ila sio kwa sasa hivi tena kwanza mahusiano na mwanaume tena. Nikamwambia hicho kitu sitaki. Yaani sitaki kabisa. Akasema kwa nini? Nikamwambia mimi sitaki. Basi sasa niwe mkatalia vile, inabidi sasa iwe chuki sasa kwangu mimi. Akaenda kwa mama yake, wewe unakaa na mtu hapa nyumbani umjua alikotokea wapi, hana faida yoyote. Ona kajifungua babaki mjui kwa wapi, unaanza gharama, utaanza kutoa gharama za kulea mtoto na mtu kajifungua, tupa gharama kiba. Maneno mengi anamwambia mama yake. Mama kama yule mama akamwambiaje, mimi nafanya hivi kwa ajili ya Mungu tu, lakini sifanyi hivi ili mimi nipate nini thawabu. Akasema hapana, mimi ipo siku utakuta wewe nimemfukuza kama haupo hapa. Basi ile mama imekaa kaa akasemaje, ukimfukuza huyu binti hapa nyumbani mimi na wewe. Basi mama kama yupo pale nyumbani, ugomvi hapa na pale. Kitoto kidogo unashangaa kama amelala analia, anampiga yule mtoto, anampiga makofi. Muda mwingine unashangaa kama labda umeenda gengeni au umetoka nje au labda unafua unarudi, mtoto hata kama alilala unakushtukia mtoto analia. Urudi nini mwanao analia, ukusha mtoto shangaa alama nyekundu kwenye shavu, mtu kavimba. Nikamwambia kwani nini? Basi kwa siku mimi nikamwambia yule mama, nikamwambia mimi mama tu nashukuru kwa upendo wako, naomba tu niende wapi? Nyumbani.
Niazime sikio.
Kutokana na muda naomba leo mniwie radhi tuishie hapo, alafu kesho tutaendelea saa 3 mpaka saa 5 kwenye genge. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji. Nifuate Instagram natumia Samuel_love, ukiandika wa Kienyeji pia unanipata. Pia Facebook natumia Samuel Love, nifuate niandikie chochote, nitakuja takusoma baadaye hapa.